Polisi cha Central Samson Talaam atasalia rumande hadi siku ya Jumatano ambapo mahakama ya Milimani hapa Nairobi itatoa uamuzi wake kuhusu ombi la upande wa mashtaka ya kuruhusu kuzuiliwa kwake kwa siku 21 zijazo ili kuruhusu IPOA kukamilisha uchunguzi wake. Talaam anafuatwa na tuhuma za kuhusika kwake katika mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Upande wa mashtaka ukitaja kuwa Talaam alimwajiri mwanamitambo mmoja kufuta baadhi ya picha za kanda za CCTV ya usiku huo ambao Albert alifariki mikononi mwa maafisa wa polisi. Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talaam alifika mahakamani hii leo siku mbili baada ya kukamatwa jijini Eldoret. Talaam akiwa mmoja wa washukiwa katika mauaji ya Albert Ojwang. Upande wa mashtaka ukieleza koti hii leo kuwa Talaam aliingilia ushahidi muhimu katika uchunguzi wa kifo hicho.
Matter cannot be treated with a lack of seriousness. And what is the matter? The matter is that we are saying a Kenyan died in a Kenyan police station. And that Kenyan is identified as Albert Ojwang.
Inadaiwa kuwa kama msimamizi wa rekodi na mifumo ya CCTV katika kituo cha polisi cha Central, alimwajiri mwanamitambo ili kufuta baadhi ya picha za kamera za CCTV ya usiku aliyofariki Ojwang. Zaidi ya hayo, simu yake ya mkononi imechukuliwa na wataalamu wa uchunguzi wa kidijitali ili kuchunguza mawasiliano katika harakati hii ya IPOA kutafuta ushahidi. Hivyo basi, upande huu wa mashtaka uliiomba mahakama kuidhinisha kuzuiliwa kwa Talaam kwa siku 21 ili wakamilishe uchunguzi wao.
Of the respondent is the least restrictive measure we could adopt to protect both the interests of the respondent, the victim's interests, and as equally important, the interests of the public.
Ni ombi ambalo lilipingwa vikali na mawakili wa Talaam.
Because of the hullabaloo that is going on, because of the interest out there, what does IPOA and the other officers want to do? They come into a public relations exercise. To do what? To clean their names, to look for somebody who can be blamed.
Mahakama hii inatarajiwa kutoa uamuzi wake Jumatano tarehe 18 Juni mwaka huu. Kwa sasa OCS Talaam atasalia rumande katika kituo cha polisi cha Lang'ata. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.